As you can all see, leo as you can all see, tumekuja kuchukua mwili ya Brian Chira. Tuko kailuongo nang'o? Tuko KU Referral. Nimegundua kumbe Brian Chira na Raila Amolo Odinga ndio wanavyoweza fanya holiday ikue Kenya hii. Na kama sio holiday, hii watu inakaa kama githeri, watu ni kama nyoyo. Hii ni yenye iko ndani ya compound peke yake. Magari inakaa kama njugu, kumbe magari inakuanga. So tunaenda Githunguri kuzika Brian Chira kutafuta ngori. Leo jioni TikTok inalipuka pup. Jioni itakuwa mascandal, wenye wajaoa pia wapate mabibi. Alafu wasichana wa TikTok wakiwa ndani ya TikTok wako na filter. Leo wanakaa madoadoa kama masaitani. Hii nimeona na macho yangu. Wewe huyu naye hana filter, huyu ni original. Ukitoka hapo nipe na. Yeah.
Ndio umesema nataka kupiga Miriam,
Endo muulize swali endo.
Kimbi Kimbi,
piga bwana.
Yeah.
Sawa.
watu wanauliza ulikuwa unamjua Brian Chira kivipi?
Ah. Ah, mimi ni TikToker. Kila TikToker wanajuana tu kwa TikTok. Sijawahi meet lakini nimekuwa fan wake. Mimi niko hapa kama Team Sofia 1, Team Raila Odinga 2, Team Jacaranda 3, alafu kuna Team Kimbikimbi pia 4. Alafu kuna Team Yesu wa mbinguni 5. Si tumejaa? Swali lingine.
Mi sina swali sahi.
Leo hamna maswali.
Leo tuko na
Sina swali.
Ah, okay.
Sina swali.
Sasa ya mwisho nikimalizia Wakenya. Wakenya sasa hii ndio njia. Shika Mwenyezi Mungu, shika Yesu, usidanganywe ati kuna mbingu nyingine.
Okay, Kimbi Kimbi, watu wana comment pale kwa comment section, watu hawakusaidia Brian Chira akiwa hai.
Yo man. Eh. Eh. Eh.
Sahii ndio wanajitokeza time amekufa.
Na si hata hiyo nyinyi mliona.
Eh, sasa wewe unasema aje maoni yako?
Sio ni ukweli. Mimi sisemi aje si hawakumsaidia, lakini sasa hivi tumechanga tunaenda mazishi. Unaona kitu ya maana, mtu akiwa hai ako na umuhimu sana kuliko kama amelala.
Mhm, mhm,
Juu hata mtu akiwa amelala, hata mfanye nini mfanye nini, yeye huwa imsaidii, lakini inasaidianga watu. Sasa hii unajua watu wamekuja hapa kwa mazishi ya Brian Chira. Ya kwanza tumekuja, wengine wamekuja toa.
mhm.
Ya pili kuna wenye wamekuja kutafuta mabibi hapa. Kuna timu kunyonga na kuna timu kunyongwa, wote tumechanganyikana. Are you getting that right? Thank you. Swali lingine,
Uliza swali lingine.
yaani watu wa media
Nataka interview, umepewa interview, hutaki kufanya interview. Sahi.
Sasa mi sijawahi mfanyisha interview, mi sijui maswali gani.
Uko live.
Hata watu wote wenye wameletwa kwa hii mochari hata leo hawana haja. Si Brian Chira tu mtu wa maana hapa.
Huwa inabaki na mavi.
Lakini unajua by the way unaweza tembea juu sasa gari zitaenda polepole.
Araria ũhoro wa 370 ici rĩu kĩbaũ kĩgima gĩthiĩ kũ? 370. Agĩbatiĩ gũtũma 380.
Manzi wa Nairobi,
Wewe unaniinulia kamera hapo.
si ndio?
Nashindwa he. Mambo.
Poa sana.
Hi.
Hi. Hebu salimia watu.
Huyu si ni Fei mmoja?
Hi guys.
Hey, hi.
Fei,
I'm in YouTube for Faith
Yes.
we utanipea simu nimfanyie Fei interview.
Mulamwah. I am Manzi wa Nairobi.
Eh.
Fei, kwanza ulishapata bwana?
Fei,
Bado sijapata.
Ndio ule Kenya Prince pale anatutishia na gari.
Niko single. Kenya Prince ndio huyu ametuwekea ngoma tunapigwa strike bana.
hebu nipee simu yako kidogo.
Mbona hujaenda kuchukua huko?
Nimetuma tu kwa si nilikuwa live nini YouTube. Ni vile simu yangu inazima. Ilikataa kuchaji usiku so haina moto.
Ati huyu ni nani?
Can you subscribe to Faith?
Faith,
Can you subscribe to Faith Mulamwah?
wow, subscribe guys.
Lakini sasa Mulamwah kona bestie bestie.
Tutacheza chini ya maji.
Utakuwa chubui.
Tutacheza mimi nitakuwa jubui. Bora kanatritiwa.
Fei, Fei, mambo.
Yes, poa sana.
Wewe ni ile tulikuwa tunakuwatch kwa nini? Kwa YouTube.
Mi ndio nilikuwa mkufi nikafufuka.
Ulifufuka. Na ni ukweli Fei ulifufuka?
Hapana, hapana, ilikuwa kipindi, ilikuwa kipindi.
Ulikuwa umekufa? Serious?
Hakuwa amekufa.
Ilikuwa kipindi.
Na ile kubadilika hivi chuu unakuwa nguo. Ilikuwa ni nini hiyo?
Nilikuwa nabadilika na kuwa paka,
Ona akina City ndio
Ehe.
lakini hiyo ni editing.
wanaenda, si tungeenda pia sisi.
Eh.
Hiyo ni editing bana. Ni editing.
Ah, bei hadi ukazikwa.
Wewe ni venye anajua kuact.
Hey!
Eh? Anajua kuact sana.
Kuachi nayo tunakaua tu.
Hebu tuambie, ule mtu ana actingi kama mganga anakuanga ukweli?
Ukinipea role.
Huyo jamaa.
Hapana, huyo si mganga ukweli, huyo ni mtu wa nduthi pipeline.
Serious?
Eh.
Na sasa na
Unakumbuka nikisema ni mtu wa nduthi nikaletwa juu.
kumbe ni mtu wa nduthi tu.
Ni mtu wa nduthi pipe.
Na muliweka wapi aje hiyo content ikakaa kama ni real? Unajua ni
Content creators lazima utumie akili.
Let me tell you, Fei anajua kuact.
Lazima utumie akili mtu yangu. So, kuact mi ukinitafuta kama Fay Official TV kwa YouTube, mi ukinipea kipindi ni act, nitakutolea tu vizuri vile unataka.
Wow. Hi.
Sawa.
Yes.
Tutakutafuta Fei. Congratulations, ulifanya kazi poa.
Thank you.
Sasa Debra alikuwa na hiyo kitu hapa. Alikuwa amewekewa kasusu
Hakuna kitu kama
By the way,
hapa.
kasusu.
Ah.
acha niseme kitu kwanza.
Ehe.
Fei ulifanya nani Brighton the PL anichukie juu ya kusema ukweli.
Kweli gani? Ukweli gani?
Na mbona mimi alinichukia?
Nilisema ukweli. Fei hajakufa.
Hata mimi alinichukia.
Eh.
Alinichukia.
Sasa wewe unasema ukweli ndio unajua hata uko kwa movie.
Hata mi alinichukia kabisa, lakini bado tunaendelea na maisha na tunashukuru Mungu.
Ehe. Mhm.
Kama ni kuomoka, tutaomoka siku ikifika, lakini hiyo ya kuibia wasee, hiyo nayo tunakataa.
Eh. Mhm. Kwa hivyo PL anaibianga wasee, anajifanya ana na huyo mganga.
Eh, hizo zote ni vipindi, hizo zote ni vipindi, wanachangisha pesa pale na si vizuri.
Mhm. Mhm.
Heri uambie fan niko na shida nisaidie, nibuy
Mhm.
Lakini mimi
kitu, lakini hii ya kukuja kudanganyana na jina ya Fei, jina ya mtu mwingine, unakulia watu pesa, hizo zote ni vitu za uongo, ni vipindi.
Mhm. Sijui bibi yake amekidnapiwa, alafu anarekodiwa. Ai, we.
Zote ni vipindi.
tutakosa viti.
Sawa sawa, Fay, it was nice meeting you.
So guys,
Asante sana kwa mawaidha yako. At least watu pale nje wanajua si real juu kuna watu wanatafuta huyo mganga wawasaidie.
Asante. Yes.
So guys, mjichunge, pesa zenu zisiende.
Kwanza mimi nataka huyu mganga anifanye nikuwe famous.
Tegemea tu Mungu. Mambo ya waganga hiyo itawapeleka pabaya sana.
Yes. Kabisa.
Yes.
Sawa, bye bye.
Bye.
Twende ndio tupate viti huko na
Twende, simu zetu ndio hazina moto, tuishie.
Sasa yao wako bado, mimi nataka kulogu gani? Wazazi wameingia.
Network.
Pia huku network inasumbua.
Eh, so
Wewe enda utaua.
wacha tuende.
Eh, enda utaua.
Unaenda kuchat?
Mimi sina nini.
Uko live wewe?
Siko live na shoot tu video.
Wewe si mtaniambia mkirudi.
Sawa. Watu unatoa nini?
Chaja ama simu yangu inazima ama nilikuwa tu na nini?
Sio unarekodi na kamera. Wewe hata unazungukana kwenda wapi kuchaji? Wewe uko na kamera bado iko na moto na betri nini?
Mtu ame
Tuko hapo na tuko wengi.
Aterere.
Unajinao. Hapa ni kateto. Sasa ningejua ningebeba simu ile ya bibi.
Aki. Eh?
Kuja tu
Mm.
Jamu itakuwa hapa kutoka. Watu wataendana.
Eh, sana.
Kibaki 20 minutes kuisha tu tunatoka.
Mm.
Tafuteni parking huku, huko imejaa.
Unagara kwero gari oge.
We, sasa.
Poa sana.
Eh.
Hamna maisha.
Kabisa, huko kwanza kumejaa, mshuke. Haiendeki huko, mtafute parking. Tafuteni parking. Huko kumejaa. Hamna maisha. Na hivyo ndio watu wanakomea.
Hamna maisha.
Hamna maisha.
Na huku hakuna maduka wala.
Kuna
Naenda kutafuta simu mahali tuna charge.
Tunaenda kuchaji simu.
Simu tafute mpaki tu gari huku.
Hakuna parking huko.
Huko hakuna parking. Huko chini sisi tulitangulia mapema.
Na venye alikuwa
Sawa.
Sasa tunakuja.
Share the live.
Watu wapaki magari tu.
Huko lakini magari iko hivi.
Tushafika, ni huko chini, hakuna parking.
Chira clan, Chira clan, guys, tafuteni parking, tafuteni parking bwana. Huko ime
Ekeni parking huku.
Nzuri sana.
Ushaingia live?
Anaenda.
Ndio rafiki yako hapa.
Gari. Gavana. Sijakuona walai.
Vipi?
Hebu nisaidie
Kwaje?
Poa sana.
tueleke stand. Network huko inakataa.
Hebu mtolee stand ama network iko sawa, betri yangu pia mimi ndio inawezesha sasa. Love.
I love. Oh.
Nasema
Tuko hujaenda huko ndani.
hey, mimi nime stream karibu 1 hour 30 minutes. Ilikuwa live.
Si tulikuwa tunakuwatch.
Eh.
Ehe.
Ilikuwa inatoka clear kweli.
Sasa umenifikiria stand.
Hapana.
Iko hapo, ilikuwa hapo mbele. Hiyo ndio yangu ilikuwa inatoka clear.
Ah ah.
Na ilikuwa watu wengi.
Bara.
Eh, ilikuwa watu wengi.
Nimeamua tu nini. Naambia watu wacheni niende, bado wamekataa kutoka.
Tuende huko.
Eh?
Haina noma.
Nasema wa live wenye walikuwa live.
Oh.
Imebidi tu niende tu.
Turudi huko.
Eh. Wacha niachie bag yangu hapa. Kwa wanaibia watu, so ukuwe rada. Kuna vijana wawili wamevaa gumboot wanakunyang'anya simu na wanaweka ndani ya gumboot.
Ah.
Hai.
Na mbona inazunguka zunguka?
Otile Brown akakuja akaperform.
Na mbona inazunguka zunguka huko?
Night iko sawa leo. Sio kama huko.
Na
Ah. Nimesahau nimeweka nini huko.
nini?
Kamera ningeshoot mbele lakini wacha tu hata
Polisi wako. Mbona yangu inazunguka?
si wewe. Ama net yako iko chini na venye ilikuwa
Si nimekwambia net huku iko shida. Mimi hadi siwezi ingia ndani.
Live nimepata 2143 views. 2000 peke yake.
Views.
Okay, end.
Eh.
Nimechaji at least iko 35.
Na mmeamua kuvumilia.
Oye, tumekuwa wavumilivu.
Ndio hiyo ng'ombe imeletewa Chira. Imeletea Chira ng'ombe.
I have to be ready, my friend.
Inakwama? Inakuja kupika. Usigive up. Na hii ng'ombe ina hara sana.
Wewe unatumia network ya Airtel ama Safaricom?
Mimi Safaricom, but nishatoka live. Simu yangu ilizima.
Oh, juu yangu inakataa.
Nimetoka kucharge.
Na Anita ako wapi mazee sijamwona.
Aya, kwanza nakwambia mcall.
Sasa mimi naambia umtafute.
Eh, mcall. Nimeongea na yeye. Sawa.
Ukaje? Tuendange hivi.
Ah, tupandange tu.
Pole, I'm so sorry. May he
Sheriff ako wapi?
Ah, eh?
Chukua hapa tukingojea Sheriff.
Mm.
Hata
Kumbe ni ile side.
Ni wagani wa sasa? Hao wenye walikuwa na pikipiki.
Hapo nyuma. Wako wengi.
Oh.
Mimi naenda na
Dada hapa. Direct. Na hii kitu haifanyi kabisa.
Na ni kwa nini na mimi yangu?
Ndio nashangaa.
Naona hata wako live.
Mbona yangu inazunguka tu.
Wengi wako live.
Anabeba mtu hapo mpaka kuonja anafanya. Unajua mimi nashangaa huyu jamaa.
Kina nani wanasema aje?
Anachachisha.
Amtafute mtu wa kumfanyia interview.
Mimi hata sitaki ndani. Yuko ndani.
Wewe nashindwa penye mnafanya.
Victor, hi.
Wewe napotea. Mtu huwa dawa yako nini?
Wish was to see us settle in a big modern house and have our own compound. He always wished the best for me. Brian made many sacrifice for me. He was in school but realized that I was struggling to raise his younger cousins. He opted to quit his studies to enable him work, make ends meet for us. Brian always made random visit at home. On his last visit, which was on 9th March, we talked more about our family. He wished I knew how he was in the society, and now I have realized who he was, he is. Brian is a star. Brian has left a big void in our life. I pray that God may lift strong and vibrant ones in one of my grandchildren. Brian always asked me to love him, how he was, and with all his faults. I loved him. I remembered on his admission day at Kabarak University, the auntie told him that the school fees that was paid was a debt, and he will take care of your children's school fees. And a year later, the aunties died. Brian always remembered this, and that's why he was working hard always to take care of his cousins. My grandson, I loved you since you came to our life and to your last breath.
Sasa nataka nibuy camera alafu nitafute za manini. Naona hizo.
I will surely miss you.
Inakuwa ni sure.
Say hi to your mom, Sophia, and Alice.
Adi
May you find peace.
sasa anatafuta na edit.
Kuroka Uhoro Brian.
Mbona mpangishe nyumba huko ni cheap.
Kuroka Uhoro Brian is loved, but God loved him most.
Nimetoa huko kwanza 1000 ama 2.
My prayer is that you remain faithful to God and He will always keep His promise to us. I dedicate this song to you.
Boda ni mimi.
Potelea wapi?
Mnafanana bro.
Guy. Naipata kwa ile gari kubwa. Unakumbuka namba plate?
Thank
Nitaangalia kwa hiyo gari. Sidhani kama
Thank you so much. We want to take 1 minute or a second. Please, clergy, bear with us.
Sasa nasema
We need to realize and recognize the presence of Lady Jacqueline all the way from the US. Please kindly allow us only 1 minute.
Haki yake.
Thank you, LJ.
Jamaa anakuwa na vitu za kuomba omba.
Karibu. Habari zenu nyinyi wote.
Sasa hii fake vitu bana.
Mimi naitwa Lady Jacqueline.
Usipige maisha
I am a TikTok
But ile ana survive Nairobi ile kijana.
content creator and also a TikTok star.
Sasa content creator wamejaa hapa kila aina.
Now, I know Brian Chira
Sasa kuna content creator kila aina.
But nimenotice kati ya YouTubers na TikTokers.
as a wonderful friend of mine. Alikuwa anakuja sana kwa platform yangu, and he was just wonderful.
TikTokers zile magari wamepanga huko.
He was just a wonderful young man.
Heshima. Ai we.
I've seen how much people have showed up for him. Venye watu wameshow
Unajua, okay,
Na hata kuingiza do
up for Brian.
YouTuber ni mtu analipa per month. Mimi nalipa per day,
na una
It's been
per day.
withdraw hapo.
wonderful.
Per minute na tunamalizana.
Wenye wanawatch live on TikTok,
Una invest,
Unamaliza.
I wish mungeona kenye kinaendelea hapa.
unamaliza story yako. Kama ni kujenga, unatuma kwa sasa.
It has been a memorable
By the way, that's
Imagine,
moment as passed on.
alafu YouTube bado iko na kiburi.
I mean, the magnitude of people,
per month.
Iko na kiburi.
the number of cars and the reporters, it's incredible.
Monetize.
Si monetize.
That shows how much he touched people's lives.
Mimi nisha monetize.
I'm standing here as a representation
Umefikisha viewers ngapi?
Niko na 173 ya K.
of all TikTokers in the diaspora. I'm from the United Kingdom,
Ile content ya Manzi wa Meru.
Views.
London.
Watch the hours.
So I'm really, really grateful for giving me this opportunity to pass my love and gratitude to this family from all TikTokers around the world.
Ya watching hours. Hiyo video ili
We loved Brian so much. For me, he was like a son. Whenever he came, we gossiped, we chatted with him. He was just wonderful. And
Auntie.
Bwana asifiwe.
Hello auntie.
Bwana asifiwe. Mimi naitwa Joy Jambi, ni wa hapa Githunguri constituency, lakini watu wote wananijua kama Shosho wa Ng'ano chia Karatina.
You good?
Na shosho wa kule RGS kutoka America, Massachusetts. Na kule Churchill Show.
Anto.
Hakuna
Oh,
Tahidi hai ni shosho wacio waithaga rĩrĩ ũrĩa nĩ ithe mũgaka kwanza tucine marima maya makuhunjia oya ng'ano cia Karatina nĩ cũcũ.
Alwagana Montero.
Sasa tulikuwa tumecheza ingine hapa inaitwa Ladies, tukiwa na kazi yangu Sisomeka Terea Shege na Majina Rema TV. Naona sasa lazima tuwakilishe Brian hapa. Kama angekuwa hapa angesema hayo mambo kama yake. Lazima tuende nayo. Lazima tuwe vijana, tuwe watoto. Kwa maana Brian alikodishwa nyumba na baba yake 9 months. Hakuna siku alisema kwa sababu ya hiyo. Tina pesa. Akasema kwamba lakini akafanya ule vision akatokelezea after 9 months. Lakini ila ametuacha tuseme aje mazee? Wasema aje? What do we say?
Kama ni watoto tungesema tuonane nao siku yake ikifika ya kuja mbinguni, lakini si sasa Brayo. Poa sana.
Haleluya.
Hadi nani class kuna station nilikusikia poa
Tunashukuru
sana napenda anakanga mkosi
sababu Mungu alipeana mzuri Shira, we thank God for him.
I think niko na mimi niko sure hata wana haya, unajua huyu
Nataka kuwakaribisha katika hii sublocation ya Kiria, it is Kiria sublocation.
baba huyu
Kiria mahali tuko kunaitwa Kiria na the area is very calm.
aka kanini kakapakuka yako
The area is very calm, tunawakaribisha na pia tunashukuru zaidi kushikilia na familia kukuja kuwapatia rambirambi zenu. So shosho yake Shira, hatuongei mengi. Kijana ulikuwa umeachiwa kijana akiwa 8 years, lakini sasa inaonekana vijana uko na wengi. So we thank God for you people. Sitaongea sana tukiendelea, nataka tu kuambia mambo matatu. Ukiona sema, ukisikia sema, na pia ukishuku useme. Ya mwisho mimi nataka tujiachie tu challenge moja. Kila mtu ajipatie nini? Challenge. Shira is gone. Watu nilikuwa nasikiliza stori zake kwa TikTok na mimi kuna kitu moja nilijiambia. Shira alikuwa ameandika vision yake, alikuwa ameandika dream yake in capital letters.
Unajua pishi zenye mimi amebakutia wewe. Sasa tulimtandika ele na kina Lui.
Venye Habakkuk inasema atiandika barua yako na namba nini? Kama ukimsikiza alikuwa na dream, alikuwa anaombea nyanyake mema na alikuwa anamwishia all the best, na alikuwa anasema akiomoka anaweza mjengea nyumba.
Tulimtandika na ele tato. Wapi Lui angekuwa hapa ni muonyeshe. Tulimtandika.
Sasa venye iko siku ya leo, si nyanyake ameona ile mapenzi alikuwa ametoa na kijana yake. Situpigie wale wote wamekuja makofi. Thank you very much. Sababu nyanyake Shira hata kama Shira ameenda, anajua ameachiwa.
Mimi nataka tu kuomba kitu moja. In everything you do, be kind. Ambia rafiki yako be kind. Si tumekuja mazishi, ile jambo lolote utakuwa unaongea, be kind. Na ukiongea jiulize, hii maneno naongea itakuwaje kwa familia? Sawa sawa. Sasa mimi tunataka kuambia wale wote wamekuja hapa, watu wa TikTok, wale wengine venye ile example, ile legacy Chira ameacha, hata sisi tuendelee. Nikiangalia venye kuna the followers venye wameshikilia social media, naomba tafadhali, as long as you have rafiki yako anaweza kupigia akwambia anakuhitaji. It is always good to give a shoulder when your shoulder is needed.
Alibako pia amekuja leo kwa acknowledge Chira.
Thank you very much for the more love, for the more support, kuonyesha familia na sisi tunaona ground iko sawa, security iko sawa. So tunawaomba tu. Sisi tumekuja kuonyesha
Ndo nani food kwa hiyo Masai. Ana ni nice.
Coin Chorus.
Hey, baby.
Koi.
Koi.
So mwisho
Hadi akisema eh.
Hey, koi.
Siku hizi kuna mahaba.
na venye nimekuja leo isiwe mara ya kwanza. Isitoshe nitakuwa
Oh, si nimeingia nikashoot.
Hoja ingia huko ndani. Ah, na ulitupotelea na hapo.
Eh, nimeingia nikashoot shoot.
Ah.
Mm.
Acha nikakaekae huko, mimi nimechoka.
Bando zimekataa kufanya kabisa.
Yako inakataa?
Zimekataa.
Kuingia chai kutana. Sasa udaku.
Hivi nayo zimekataa.
Na sijui mbona yangu ilikubali tu.
Hii itabidi nimefika tu kwa nyumba ni nini? Ni upload.
Eh? Thousands of people walikuja kubali.
Mm. Hey guys, tulikuja kupumzisha Chira. Hey, na wase wamejitokeza wengi, mamilioni ya watu wamejitokeza wengi. Chira anapendwa, watu wangu, Chira naye anapendwa. As you can see, wase wamejaa hadi wamekaa huku nje. Sahii niko huku nje, nimekuja kurekodia hapa nje, nichukue wenye wako hapa. Nishachukua hao wenye wako nje, wase wako wengi. Chira clan. Oh, huyu ameepa. Mm. So guys, sijui mbona wengine wanaogopa kamera na already washachukuliwa.
We have to go. We
Hii inaitwa aje kwa Kiswahili?
Mario.
Burial.
Saki zinaitwa hivyo. So guys, magari hadi zimejaa ziko hadi kwa shamba. We, wasee wamejitokeza. Wenyewe Chira naye hapa anapenda kusema tu kweli. Asubuhi kwanza tulinyeshewa.
Hii inaitwa aje? Kitunguu.
Githunguri. Kwanza mwenye anaogopa nikimrekodi yeye ndiye nitamrekodi.
Na wenye wanaogopa.
Kuna wenye wanaogopa kurekodiwa. Na already washarekodiwa. So, guys, hizi gari zote zinatoka huko. Saa hii tunaenda kupumzisha. Mahali ibada imefanyiwa, si mahali Chira anaenda kuzikwa. So anaenda kuzikwa place ingine huko kwa nyanyake. Saa hii tuko kwa shosho yake mahali anaishingi.
Na huyo ni wale wawili ni maboi, mmoja ni dem, mmoja ni hao wenye wanateremka wawili.
Mazishi. Eh? Eh. Eh.
Umesahau kuambia mafans wako.
Hao wanapendana. Unaona hao wawili?
Acha ni wazumu waone wanapendana sana. So mmoja ni msichana, huyu mwingine ni mvulana wake, lakini wote ni wanaume. So vile tu unaangalia angalia, tunaendelea tu na kuzumzoom kiasi. So guys, tuko tu huku wasee nao ni wengi, wasee wako wengi sana, wasee ni wengi sana guys. Tumetulia tulia tu. Wewe hujachukuliwa na mtu we, usiniambie. So guys, ni watu hapa, ni walevi hapa wananipigia kelele, wanadhani mi naweza wachukua. Mi sina hiyo time ya kuchukua walevi. So guys, vile unaangalia angalia, wasee wako wengi hapa, ni wengi sana, wanaendelea kutoka, kila mtu akienda zake. Hao watu wako na makasiriko, wananiletea makasiriko, wanadhani mi naweza wachukua.
Huku tutatoka bravi. Walai, uko na imani.
Kwanza hata simu yangu hata haijafika huko, kamera yangu hata haijafika mahali wako. Wamekunywa bangi hadi zikawalipua vichwa zao, wananiletea bangi hapa. Shebedu, wamenisinya sana, wamenisinya. Ilikuwa imepasuka.
Kwani ni mbali bwana. Tena tunapanda hiyo mlima. Tupigie wasosi akuja na gari hivi.
Sawa.
Hii mlima bwana. Wacha tungoje hapa wasosi.
Nimeanguka yangu.
Ulianguka pole aje.
Ui. Msichana mwenye anashukia ni yule brother yake ndio yule pale mbele.
Ati?
We,
Huyo ataanguka huyo.
unaona mwenye ameendesha hiyo gari, huyo msichana anachukia sana.
Eh.
Huyu hao wawili.
Mwenye anaendesha gari gani?
Hiyo iko hapo, hiyo iko na msichana mwenye ako juu.
Oh, mwenye anaendesha kwa nini?
Eh, eh?
Kwa nini?
Ah, gari ya baba Talitha ndio hii iko na nini hizi.
Iko wapi? Oh. Na ni Vix ni ile ameipamba. Hiyo ni tumbili.
Eh, tumbili ndio huyu. Ah, anawapea lift.
Hata kumbe tungekujanga na gari tukienda hivi.
Mm.
Ushatoka. Sawa, wewe kuja tu hiyo barabara tu, unaona magari penye inakuja. Wewe ukianza mlima tuko mahali hapo ndakuona. Buda.
Ivano ndio yule.
Sasa hivi anakuja na gari. Sasa wewe anatuuliza ni wapi kwani sisi tunajua.